Bana, moja kati ya story ambayo iliweza kuwashtua watu wengi usiku wa kuamkia leo ni story ambayo inamhusu msanii wa kike hapa nchini Tanzania ambaye ni Maua Sama. Maua Sama ni moja kati ya wasanii ambao wanasifika kuwa na sauti nzuri, nyororo na murua kabisa kwenye uimbaji wake, na aliweza kushare ujumbe ambao uliwaacha midomo wazi mashabiki zake kupitia kwenye Instagram story yake, na alisema kwamba natamani mtoto, Mungu nipe mapacha. Anatamani kupata mtoto kwa kipindi hiki. Tunafahamu kwamba bado hana mtoto kwa hivi sasa. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Maua Sama akisumbuliwa na mahusiano, lakini vile vile wengine wamesema kwamba amekuwa mtu ambaye hana bahati ya kudumu na wanaume. Sasa yeye mwenyewe ameweza kuweka wazi kwamba moja kati ya ndoto yake ni kuweza kupata watoto mapacha. Hii ni ndoto ya kila mwanamke kwamba kuhakikisha anapata mtoto ni moja kati ya ndoto ambayo wanawake wengi wanatamani kuwa nayo kwenye maisha yao. Sasa msanii Maua Sama amethibitisha hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story yake hapo jana kwamba yeye ameenda mbali zaidi, anatamani Mungu ampe watoto mapacha. Sasa haya ni maombi ya Maua Sama ambayo ameweza kuyaweka wazi, au matamanio ambayo ameweza kuyaweka wazi, na ni moja kati ya wasanii ambao kwa hivi sasa wamepata bahati ya kuweza kushiriki matamasha mbalimbali ilikiwemo Nandy Festival mwaka huu 2024. Tulimuona aliweza kuimba pale katika mkoa wa Mwanza. Sasa Maua Sama bwana ana project mbalimbali ambazo anatarajia kuziachia hivi karibuni, ikiwa sasa hivi anatamba na ngoma yake ya Poa Tu ambayo amemshirikisha Nandy, moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri, imepokelewa na watu wengi sana kwa hivi sasa hapa Afrika na Tanzania kwa ujumla, lakini vile vile inazidi kupenetrate hata kimataifa zaidi na zaidi. Sasa mtazamaji, naomba ushare na mimi kwenye comment kwa hiki ambacho Maua Sama ameweza kukiongea kwamba yeye anatamani kupata mtoto, lakini ameweza kumwomba Mwenyezi Mungu apate watoto mapacha. Una ujumbe gani juu ya Maua Sama? Una ujumbe gani wa kusema kwenye uwanja wetu wa comment wa hapa ZTV? Lakini Sponsored Ads Tanzania wao ni mabingwa kabisa na suluhisho la tiba bora kwenye upande wa mitandaoni, hasa kwenye kufanya matangazo. Kama ni mfanyabiashara, una hamu ya kufanya biashara vizuri na kufika mbali, kuweza kufanikiwa katika biashara yako, basi wacheki Sponsored Ads Tanzania leo hii. Lakini vile vile nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.